Kwa majina naitwa Neema Eliki, natokea katika kanisa la Bangulo. Ndipo ufalme mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitoe mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, "Haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki." Mara wakaondoka na wale wote wakatengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakaambia wenye busara, "Tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika." Lakini wale wenye busara wakajibu wakisema, "Sivyo, hayataweza kututosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzaji mkajinunulie." Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wengine wakasema, "Bwana, Bwana, utufungulie." Akajibu akisema, "Amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, anaita watumwa wake, akaweka kwa mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea 1 alienda akafukua chini akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaita talanta nyingine 5 akisema, "Bwana, uliokuwa kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida." Bwana wake akamwambia, "Vyema mtu mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako." Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, "Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida." Bwana wake akamwambia, "Vyema mtu mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako." Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, "Bwana, naitambua ya kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya nisipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha fedha yako chini ya ardhi. Tazama unayo iliyo yako." Bwana wake akamwambia, "Wewe mtu mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi nilikupasa kuweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, bali yule asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtuma yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote yatakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme ataambia wale wako mkono wake wa kuume, "Njooni kwangu ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme uliokuwa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa na kiu, nalikuwa kifungoni mkanijia." Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, "Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa tukakupa chakula, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona wewe mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Pia ni lini tulipokuona u mgonjwa au u kifungoni tukakujia? Ndipo mfalme atakapojibu akisema, Kadri amin nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha mfalme atawaambia wale wako mkono wake wa kushoto, "Ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivike, nalikuwa mgonjwa msije kunitazama, na kuwa kifungoni msinijie. Ndipo hapo atakapomjibu akisema, "Bwana, ni tulipokuona wewe una njaa au una kiu tukakunywesha? Tena ni tu.
Tena ni lini tulipokuona u uchi u mgeni au u uchi tukakuvika? Tena ni lini tulipokuona u mgonjwa tukaja kukutazama, au u uchi au u kifungoni tukakujia? Ndipo mfalme atakapojibu akisema, amin nawaambia, kadri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao katika adhabu ya milele, bali wale wenye haki watakwenda katika uzima wa milele.
Makaza Alanus. Alanus. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoka wakatoa taa zao kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa ni wapumbavu na watano wenye busara. Wale wapumbavu walitoa taa zao wasitoe mafuta pamoja nao, lakini wale wenye busara walitoa taa zao na mafuta pamoja nao. Wote wakaenda harusini. Babu harusi alipochelewa, wote wakalala usingizi. Ilipofika mida ya saa 8 wakasikia sauti, shangwe na vigelegele, wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Wale wapumbavu wakamwambia wenye busara, wazime mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinaenda kuzima. Wale wenye busara wakawaambia, sisi wenyewe mafuta hayatutoshi, bora mshike njia mwende mkatafuta wanaouza mafuta mjinunulie. Walipotoka, bwana harusi akafunga mlango, na wale waliokuwa tayari wakafanya naye harusi. Walipokuja wakamwita, tufungulie Bwana, Bwana, tufungulie. Bwana harusi akamwambia, siwajui ninyi. Kesheni, maana hamjui siku wala saa ya kuja Bwana Yesu. Ndipo msafiri mmoja alipoondoka akawaita watumwa wake watatu. Wa kwanza akampa talanta 5, wa pili talanta 2, wa tatu talanta 1. Yule mwenye talanta akasafiri. Yule mwenye talanta 5 akaifanyia kazi, akapata faida zingine 5. Yule mwenye 2 akafanya kazi akapata zingine 2. Ila yule mwenye moja akaenda kuifukia chini ya ardhi. Msafiri aliporudi akaja kufanya mahesabu nao. Yule mwenye 5 akamwambia, Bwana wangu, nimeenda kufanya biashara nimepata zingine 5. Yule mwenye 2 akamwambia, Bwana wangu, nimeenda kufanya biashara nimepata zingine 2. Ila yule mwenye moja akamwambia, Bwana wangu, najua moyo wako ni mgumu, nikaamua nenda kuzifukia chini ya ardhi. Bwana akamwambia, kama ulijua kama moyo wangu ni mgumu, kwa nini ulichukua talanta 1? Akamwambia hivi, kwa nini ulichukua talanta yangu? Ni bora ukaweka kwa watu wa riba nije kupata faida. Akamfukuza yule ambaye hakufanya kazi yake. Ndipo mwana wa Daudi, mwana wa Adamu atakapofananishwa na mchungaji, atatenganisha kati ya kondoo na mbuzi. Kondoo ataweka mkono wake wa kulia na mbuzi mkono wake wa kushoto. Wale wa mkono wake wa kulia atawaambia, vyema watumwa mwema, maana nilipokuwa na njaa mlinipa chakula, nilipokuwa uchi mlinivika, nilipokuwa kifungoni mlikuja kuniona. Wale waliokuwa mkono wa kuume wakamuuliza, Bwana, lini ulipokuwa uchi tulikuvika, wala ulipokuwa na njaa tulikupa chakula? Bwana akawaambia, vile mlivyowatendea wadogo kwenu mlikuwa mmenitendea mimi. Akawaambia wale waliokuwa katika mkono wake wa kushoto, tokeni nyie, maana nilivyokuwa na njaa hamkunipa chakula, nilivyokuwa kifungoni hamkuja kuniona, wala nilivyokuwa uchi hamkunivika. Tokeni na mtawatupa kwenye giza nene, huko ndipo kilio chenu mtalia na kusaga meno. Amina.
Utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na tano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao na wasitoe mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara akajibu akisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali mwende kwa wauzao afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Mara alipokuwa Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja nao wale walioko tayari, wakaingia naye pamoja harusini, mlango ukafungwa. Halafu akaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, Amin nawaambia, siwajui nyinyi. Basi kesheni, kwa sababu hamujui siku wala saa. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliyoita watumwa wake, akaweka kwa mali zake, akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea 1 akaenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi, bwana wa watumwa wale alirudi afanye hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta nyingine 5, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamjibu, Vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa mambo machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama nyingine 2 nilizopata faida. Akamjibu, Vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa mambo machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda kuficha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akamjibu, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nitakapokuja niichukue, ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezea tele, lakini yule asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni katika giza la nje, huko kutakuwako kilio na kusaga meno. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika zake watakatifu pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha ataambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urisini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivika, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wale wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakupa chakula, au una kiu tukakunywesha? Na ni lini tena tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Tena ni lini tulipokuona u mgonjwa na kifungoni tukakujia? Ndipo mfalme atajibu, Amin nawaambia, kadri mlivyozidi kumtendea mmoja wa hao walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha mfalme ataambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula, nalikuwa na kiu, msininyweshe, nalikuwa na kiu, msininyweshe, nalikuwa mgeni, msinikaribishe, nalikuwa uchi, msini.
Kwa majina naitwa Yolanda Robert, natokea katika kanisa la Msimbazi. Yolanda Robert. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walitoa taa zao wasitoe na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya tokeni, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wale wanawali wote wakatengeneza taa zao. Mara wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakajibu akisema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi. Kuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, na mlango ukafungwa. Halafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, mimi siwajui ninyi. Basi kesheni, maana hamwijui siku wala saa. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, akawaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Mmoja akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1. Mara yule aliyopokea talanta 5 akafanya biashara nazo, akachuma talanta nyingine 5. Vile vile yule aliyepokea talanta 2 akachuma talanta nyingine 2. Lakini yule aliyopokea talanta 1 akafukia chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja na yule aliyepokea talanta 5 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika ufalme, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua kuwa wewe u mgumu, wavuna usipopanda, watawanya usipokusanya. Bwana basi akamwambia, nikaogopa, nikaenda kufukia chini, nikaficha fedha yako, fedha iliyo yako. Basi Bwana akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua navuna nisipopanda na natawanya nisipokusanya. Basi mnyang'anyeni, afadhali ungeweka talanta hiyo kwa watoao riba, ili nikija nalipata talanta yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo na mpeni yule aliye na talanta 10. Maana yule aliye na kitu ataongezewa tele, bali yule asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa.
Somea Mathayo 25 mstari wa kwanza. Naenda kuwasomea Mathayo 25 mstari wa kwanza, naye inasema: ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitoe na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, Haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Wale wenye busara wakajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakisema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Lakini bali vile vile yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea 1 alikwenda akafukua chini, akaficha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi, bwana wa watumwa wale akaja akafanya nao hesabu. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akajibu akimwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akisema, Bwana, tazama, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akajibu akisema, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nilitambua kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda kuificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akisema, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulitambua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Na kusanya nisipotawanya. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini yule asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, huko ndiko kutakuwa na kilio cha kusaga meno. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote yatakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Na hao wenye haki watakapomjibu akisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona wewe mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona umgonjwa na kifungoni tukakujia? Kisha mfalme atajibu akisema, amin nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Na kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa
Natokea kanisa la Mongola Ndege. Nitaenda kusoma Mathayo 25 yote. Inaanza na kusema, ndipo ufalme mbinguni utakaofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano waliokuwa wapumbavu na watano wenye busara.
Wale waliokuwa wapumbavu walitoa taa zao na wasitoe mafuta pamoja nao, bali wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao, walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia na kulala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara mara akaondoka wanawali wale wote, akazitengeneza taa zao. Wale wanawali wapumbavu wakaambia wenye busara, tupeni mafuta kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wenye busara waliwaambia, sivyo, hata tutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, na wale waliokuwa tayari wakaingia naye pamoja harusini, na mlango ukafungwa. Alafu akaja wale wanawali wengine wakisema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akisema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake na kuweka mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Na yule aliyompa talanta 5 akafanya nazo biashara, akachuma talanta 5 zingine faida. Vile vile na yule aliyompa talanta 2 akachuma talanta 2 faida. Na yule aliyopokea talanta 1 yeye akafukua chini na kuificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi, bwana wale watumwa akaja na akafanya hesabu pamoja nawe. Yule alopokea talanta 5 akaleta talanta 5 zingine, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine faida. Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, ingia katika furaha, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha bwana wake. Akaja yule alipokea talanta 2 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta 2 zingine faida. Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha bwana wako. Akaja yule alipokea talanta 1 akisema, Bwana, nalitambua wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda kusanya, wavuna usipopanda kusanya usipotawanya. Basi nikaogopa nikaenda kuificha talanta yako katika ardhi. Bwana wake akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua kuwa mimi navuna nisipopanda kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija nikalipata iliyo yangu. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyekuwa nazo 10. Mpeni yule aliyekuwa nazo 10, kwa maana mtu aliye na kitu atapewa na kuongezewa tele. Lakini asiye na kitu hata akiwa nacho atanyang'anywa. Na mtumwa huyo mtupeni mbali katika giza la nje, ambapo ndipo kutakuwako na kilio na kusaga meno. Hapo atakuja mwana wa Adamu na utukufu wake na malaika wake pamoja naye. Na malaika pamoja naye, ndipo atakapokaa katika utukufu wake. Na mataifa yote atakusanyika mbele, na mataifa yote atakusanyika mbele zake. Mbele zake atabagua wachungaji kama vile abaguavyo wachungaji wabaguavyo kondoo wao. Ataweka kondoo wake mkono wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme ataambia wale walioko mkono wa kuume, njoeni mliobarikiwa, njoeni mliobarikiwa na Baba yangu, urisini ufalme ambao uliweka tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomwambia Bwana, ni lini tutakapokuona una njaa tutakulisha, au una kiu tutakunywesha, au u mgeni tutakukaribisha, au u uchi tutakuvika? Tena ni lini tutakapokuona mgonjwa na kifungoni tukakujia? Bwana atajibu akiwaambia, ataambia, kadi mlivyomtendea mmoja wapo wa wale walio wadogo, ndivyo mlinitendea mimi. Akaambia wale walioko mkono wa kuume,
Kwa majina naitwa Otieno Sylvester kutoka kanisa Longoni A. Nitaenda kusoma Mathayo 25. Inasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano hao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu wakatoa taa zao wasitoe mafuta pamoja nao, bali wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane ulipofika, Palikuwa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Wakatoka wanawali wote 10 kwenda kutengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta kidogo, kwa maana taa zetu zinazimika. Wenye busara wakajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzaji mkajinunulie. Wale walioenda kujinunulia mafuta, bwana harusi alipokuja akawachukua walio tayari kwenda nao harusini. Walipoingia harusini, mlango ukafungwa. Wale walioenda kujinunulia mafuta walipokuja wakakuta mlango umefungwa, akasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akawajibu, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni mkijua hamjui siku wala saa. Ni kama mfano wa msafiri aliyetaka kusafiri na akawaita watumwa wake akawapa mali zake. Mmoja akampa talanta 5, mwingine akampa talanta 2 na mmoja akampa talanta 1. Akafanyia kadri ya uwezo wake, wakasafiri. Yule aliyepewa talanta 5 akaenda kufanyia biashara akapata faida tena talanta 5. Vile vile yule aliyepewa talanta 2 akaenda kuchuma talanta nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepewa talanta 1 akaenda kuzifukia chini ya ardhi. Zikapita siku nyingi, bwana wale watumwa akaja kufanya mahesabu. Yule aliyepewa talanta 5 akasema, tazama bwana, ulinipa talanta 5, lakini nimefanyia biashara nimepata talanta nyingine 5. Yule bwana wake akamwambia, wewe ni mtumwa mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka uwe juu ya mengi. Yule aliyepewa talanta 2 naye akasema, tazama bwana, ulinipa talanta 2, lakini nimeenda nimechuma talanta nyingine 2. Bwana wake akamwambia, wewe ni mtumwa mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka uwe mwaminifu juu ya mengi. Lakini yule aliyepewa talanta 1 akamwambia, Bwana, nilizani kuwa wewe ni mgumu, unavuna usipotawanya, unakusanya usipotawanya. Kwa hiyo ulinipa talanta 1 nikaenda kuifukia chini ya ardhi. Bwana wake akamwambia, wewe ni mtumwa mbaya, wewe ni mtumwa mbaya na mvivu. Nilikupa talanta 1 lakini ukaenda kuifukia chini ya ardhi.
Kwa majina naitwa Neema Isdor, nimetoka katika shule ya Kiapsi. Nakuja kusema mafungu katika kitabu cha Mathayo 25, nayo inasema, ndipo ufalme wa mbinguni utapofanana na wale wanawali 10 walizotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano hao walikuwa wapumbavu, watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa wasibebe mafuta pamoja nao, bali wenye busara walibeba mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote walisinzia, walilala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende mkamlaki. Mara wakaondoka wale wanawali wote wakizitengeza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta kidogo, maana taa zetu zinazimika. Wale wenye busara wakajibu wakisema, sivyo, haitutoshi sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzaji mkajinunulie. Nao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaenda naye, wakaingia naye harusini, na mlango ukafungwa. Halafu wale wanawali wengine wakaja wakisema, Bwana, Bwana, utufungulie. Naye akajibu akisema, amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, maana hamjui siku wala saa. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, akawaita watumwa wake wote, akaziweka mali zake kwao. Alimpa mmoja talanta 5, mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Mara aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma talanta nyingine 5. Vile vile yule naye aliyepokea talanta 2, yeye naye akachuma talanta 2 faida. Lakini yule aliyepokea talanta 1 akaenda akafukua chini akaficha fedha ya bwana wake. Baada nyingi bwana wa watumwa akaja kufanya hesabu nao. Akaja aliyepokea talanta 5 na talanta nyingine 5, akasema, Bwana wangu, uliweka kwangu talanta 5, tazama nimepata talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akajibu akisema, vema mtumwa mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwenye machache, nami nakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja aliyepokea talanta 2 na talanta nyingine 2, akasema, Bwana wangu, uliwekeza kwangu talanta 2, na tazama nimepata talanta nyingine 2 za faida. Bwana akajibu akisema, vema mtumishi mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwenye machache, nami nakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana wangu, najua wewe huu mtu mgumu, unavuna usipopanda, unakusanya usipotawanya. Basi niliogopa nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama unao iliyo yako. Bwana wake akajibu akisema, wewe mtumwa mbaya na mregevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami ningekuja ningelipata fedha yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo alionao, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana mwenye kitu hupewa na kuongezewa tele, asiye na kitu na hata kile alicho nacho hunyang'anywa. Na mtumwa huyo asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, huko ndiko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Hapo atapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake, naye atabagua kama vile mchunga abaguavyo kondoo na mbuzi. Kondoo atakaa mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia walioko mkono wake wa kuume, njooni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, urithi ufalme mliowekewa tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mlinipa chakula, nalikuwa na kiu mlininywesha, nalikuwa mgeni mlinikaribisha, nalikuwa uchi mlinivika, nalikuwa mgonjwa mlikuja kunitazama, nalikuwa kifungoni mlinijia. Ndipo wenye haki watajibu wakisema, Ee Bwana, ni lini ulipokuwa na njaa tulikupa chakula, au ulipokuwa na kiu tulikunywesha, au ulipokuwa mgeni tulikukaribisha, au ulipokuwa uchi tulikuvika, au ulipokuwa mgonjwa na kifungoni tulikujia? Kisha mfalme atajibu akisema, amin nawaambia, kadri mlivyomtendea mmoja wapo wa wale ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha ataambia walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni ninyi mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele alioandaliwa Ibilisi, aliyowekewa Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalipokuwa na njaa msinipe chakula, nalipokuwa na kiu msininyweshe, nalipokuwa mgeni msinikaribishe, nalipokuwa uchi msinivike, nalipokuwa mgonjwa au kifungoni msije kunitazama. Na ndipo atajibu akisema, Ee Bwana, ni lini ulipokuwa na njaa au kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atajibu akisema, amin nawaambia, kadri msivyowatendea wale walio wadogo, hamkunitendea mimi. Nao wataenda zao katika adhabu ya milele